Ya Nyanza kwa sasa, wacha tufululize hadi katika maeneo ya Ukambani, hasa Makueni, ambapo aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ametoa wito kwa upinzani kudumisha umoja kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisema mshikamano wa kisiasa ndio utakaowezesha ushindani wa haki dhidi ya serikali iliyoko madarakani. Akizungumza wakati wa mazishi ya mfanyabiashara maarufu eneo la Emali katika kaunti ya Makueni, Profesa Kibwana alisisitiza umuhimu wa umoja ndani ya upinzani. Usemi wa Kivutha ukilingana na wa gavana Mutula Kilonzo Jr., ambapo ameutaka upinzani kudumisha umoja, akithibitisha kuwa jamii ya Wakamba itamuunga mkono kikamilifu Kalonzo Musyoka katika azma yake ya kugombea urais mwaka 2027.
Msipokuwa pamoja, muwe pamoja, kwa sababu hata Wakamba wakisema wanataka huyo Kalonzo, Kalonzo peke yake hakuna mahali atawapeleka. Bila hao wote kushikana, hakuna mahali mtaenda. Kwa hivyo hao rafiki zangu najua kwamba ni watu wanataka country ya kuwa hakuna ufisadi, katiba inafuatwa, wa vijana wanaangaliwa na nini na nini, lakini lazima kama 2002 watu wale wako katika upinzani wakae waulizane itaenda namna gani.
To the presidential candidates, led by my learned friend and senior Chief Justice Emeritus. What Professor Kibwana says is true, na hiyo mambo lazima muifikirie na mujipange. Lakini wacha niwaambie ile tu ya ukweli kwamba sisi wanachama wa Wiper tumetangaza, kama ile notice mumenipatia, nimetangaza kwamba sisi tuko na candidate anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.